Pamoja na ujio wako Collo. After listening to that song, mwanamume ni kumjua Yesu, na umesema kwamba ndoa nyingi zinafeli kwa sababu watu hawamuinvolve Mwenyezi Mungu katika ndoa. What advice would you give someone like DJ Creme de la Creme na watu wengine ambao labda pia wapo wanaume wengi naangalia hapa kwenye mitandao pia ambao labda wako kwenye the same situation but hawaongei? What advice would you give Creme and such men?
Allow God's will to be done. Yeah. Unajua kuna sisi tuko na mipango zetu mingi, lakini kaa haziko in God's will inakuwa ngumu. So of course I pray for healing in his home. Na hope wata find a place ya kuweza kupiga gumzo vipoa. Juu marriage is not a scam. Marriage is from God.
Marriage is not a scam and marriage is from God.
Yes.
Ah.
Okay. Wakati unatafakari hilo, Collo, muziki wa kizazi kipya unazidi kuchange. Muziki wa gospel, muziki wa gengeton, vijana wanafanya muziki, wamejitahidi, wameweza sasa hivi kuweza kujirepresent.
Yeah.
Wengi wamepata at least kipato, right?
Yes. Oh yes.
Kutokana na muziki wamejenga majina. The industry has changed. You cannot compare it to the way it was before. I would like to get your honest opinion on the state of the industry currently hapa Kenya.
Well, number one, Kenya ina industry.
Okay.
Iko na music na entertainment scene. Yani kuna scene. Kuna vitu zinafanyika but industry bado.
What do you mean by that?
Industry ni hiyo ni jina kubwa kusema industry. Hiyo inamaanisha kuna vitu fulani zina run na kuna order fulani. Unaona?
Kwa hivyo sasa hii ni scene.
Bado kuna scene, we are yet to achieve an industry. Na sisemi hakuna potential. Juu unajua kuna vitu mob zime contribute to where we are today. Yesterday nilikuwa na conversation, nilikutana na Pastor Pete. Na tulikuwa nazungumza, namwambia ukifikiria kuhusu taifa kama Nigeria ama hata hapa tu jirani wetu Bongo, culture yao ime create cushion juu wanajua ku support each other. Hapa Kenya tumekuwa constantly in competition with each other.
Mm-hmm.
Unaona?
Aha.
So as far as kuna question nasema what's the impact ya the Celebration Mountain? What's its impact in the creative cultural industry?
Aha.
Yeah?
Aha.
Towards the other spheres of influence also.
Aha.
Unaona?
Aha.
What is the role of a musician?
In your opinion?
I mean, kila mtu ako na tofauti, answers tofauti hapo.
Mm-hmm.
Na naweza penda sana kujua kutoka wasanii especially, role ya msanii ni, unaona?
Wengine watakwambia kwamba ni kuentertain, wengine ni kujenga jina, wengine ni kuwa famous, wengine ni kupata bills.
Ehe, unaona? Ehe, unaona? Ehe. Lakini kwa hiyo yote si tunakumbuka msanii ni kioo cha.
Jamii.
Jamii.
So wasanii kenye tumekuwa tukireflect sahi so far inaonesha yenyewe tuko unwell, na hiyo ndo sasa conversation Collo anasukuma kuhusu ustawi. Mshororo wa mwisho katika first stanza ya national anthem yetu inasema raha tupate na wasanii wenyewe washaijiuliza ustawi ni nini.
Ustawi.
Juu kama ni kioo cha jamii, we are unwell.
Why would you say kwamba wasanii sasa hivi sio kioo cha jamii? Wengine wanasema kwamba wanaimba the dirty things kwa sababu it's a reflection of the society.
Sisi, well, even if it's a reflection of the society, what are you doing to change that?
Oh. Unazidisha ama
Exactly.
Kurekebisha kupunguza.
unarekebisha?
Exactly.
Mm-hmm.
Wewe unarekebisha kivipi kama kioo cha jamii? Kwa hivyo mi gumzo wangu sahii ni sana sana kama Collo nasukuma gumzo ya ustawi. Na kuna 8 pillars za ustawi.
What are they?
Kuna emotional wellness, kuna social wellness, kuna environmental wellness, kuna physical wellness, kuna mental wellness, kuna spiritual wellness, Kwa pamoja.
Aha. Aha. Aha.
Kuna vocational wellness. Nimesahau moja. Gakuru, nimesahau yote. Spiritual wellness. Yes.
Kwa hivyo unahisi kwamba kwa wasanii wa Kenya hilo halijazingatiwa na hatuko sawa. Hatuko kwenye industry, tuko, it's just a scene, it's just a confusion
Yeah. There's a scene, there's something.
happening.
There's something special.
If you are to correct, what will you correct?
The conversation around wellness. Tuzungumze kuhusu ustawi.
Ustawi wa wasanii.
Juu hata kwa Biblia, book ya Ecclesiastes inatuambia Solomon ndo alikuwa the greatest king ever. Mi mwenyewe ni Collo Mfalme, mi ni king, unaona, na refer to kings pia. Juu na relate na kingdom. Solomon alisema what everything under, there's nothing new under the sun. What else is there? Why are we alive here today? Na nilipenda Kenya alisema as long as uko alive, celebrate heritage yako. Unaona? Na especially wasanii, ka u understand heritage yako ni nini, basi unapoteza wasee hata zaidi, una do more harm.
Okay. Katika malipo ya wasanii niliona Kadot alikuwa anaizungumzia hii awali. Ulisema ilikuwaje? Walipewa?
1197 From Prisk, yes.
Na please.
Yes.
Yeah.
Ulipata hiyo pesa hiyo?
Mi nilipata kutoka Prisk hiyo 1000 na pia kutoka camp na goja kureceive MCSK wametutumia message na at least hiyo do ilisaidia.
Aha.
Jana tulikuwa na shoot ma activations mazee, paka nilikuwa naambia manager wangu, hey, si mingi lakini tumeanza mahali mazee.
1000.
And that
Watu wengi wameipinga, wamesema kwamba hizo ni peanuts.
Sasa unajua kwa inaweza kaka peanuts, but hao watu wenye wanasema ni peanuts wanafanya nini kurekebisha hiyo issue?
Wewe ulipata a total of how much? Apart from the 1000 ulipata MCSK kutumia ngapi? Ama
Prisk camp ilikuwa about $20, 2400, yeah, 2400 shillings. Alafu kutoka hiyo ilikuwa camp.
MCSK wanasemaje?
MCSK tunasubiri, wametuma message wamesema tugoje. But sasa reality ni
Do you think kuna usawa katika hizi pesa ambazo zinatolewa?
of course sasa si hapo ndo sasa na rally musicians sahi, wasanii na wauliza tuna holdaje watu accountable for their responsibilities, especially sasa decision makers. Na remember tunaingia election next year.
Definitely.
Okay, so you're okay with the amount. Wewe uko sawa?
Of course I wish it would have been much more, because ukiangalia industry competition, as far as competition iko concerned in terms of comparing the rest of the nations, hawezi compete na kina Davido na kina Jay-Z ama hata vile kina Chibu kama hakuna support system yenye na address pia all that other.
Aha. Yeah.
Nimekumbuka the other wellness pillar, financial
The amen, the
Aha.
wellness.
amen.
Financial wellness. Okay.
Contribution towards GDP ya hii nation as a sector.
Aha.
Tunazungumza wasanii wanaelewa what does it mean ati 5G na rolliwa out, Kenya is the second country. What does that mean to you as a content